Waka wanatangaziwa wote baada ya misa hii wakutane pale nje kwa ajili ya kula keki kwa pamoja. Asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Heri sana kwa sikukuu ya Alhamisi Kuu. Nyongeza matangazo machache. Kesho kama ilivyotangazwa na katibu, majira ya saa 5 ama saa 4:30, saa 5:30 njia ya msalaba. Kwa hiyo hapa parokiani saa 5 tutaanza ibada ya njia ya msalaba. Kwa kesho hatutafanyia ndani humu, tutafanyia huko nje, tutatembea huko, labda mvua inyeshe. Lakini kama mvua haitakuwepo, basi njia ya msalaba tutazunguka garden, tutafika kumalizia kwenye groto kwa Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo wanaliturujia, jaribuni kuandaa utaratibu wa kesho, kuweka namba mbalimbali ya vituo vya msalaba vyote katika miti, lakini cha mwisho kabisa kwa Yesu wa Ekaristi. Na jambo la pili pia, Mlima Maria Rita wao njia ya msalaba watakaobahatika kwenda kule inaanza saa 2 kamili kule mlimani. Saa 2 kamili kule mlimani. Naamini kwa masaa mawili mtakuwa mmeshamaliza ili kurudi parokiani kwa ajili ya adhimisho la njia ya msalaba kiparokia. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni matangazo mawili mahsusi. Maneno machache kwa sherehe ya leo. Wengi wameshinda kuvumilia kukesha mpaka saa hizi. Yesu Kristo alikesha akiteswa, akipigwa mijeredi mpaka usiku wa manane. Lakini sisi masaa tumeshindwa, lakini yote sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapofanya sherehe kubwa kwa mapadre wetu duniani kote, tunapofanya sherehe kubwa kwa mapadre wetu duniani kote, kwanza kabisa tunawapongeza. Tuwapigie makofi mapadre duniani kote. Jambo la pili, tuwaombee. Mapadre wenu wamechukua mzigo mzito sana. Na mzigo wa kwanza, kuaminisha imani kwa binadamu. Kumwaminisha imani kwa binadamu ni jambo ambalo ni zito kweli kweli. Padre huyo anaaminisha imani ya kweli, watu wapate kuokoka kweli. Padre huyo ni Yesu wa pili. Walatina wanasema persona Christi. Persona Christi ni Yesu wa pili aliyechukua sura ya Yesu mwenyewe. Yesu Kristo katika wiki kuu na siku hizi kuu tatu yupo katika mateso makali. Yesu Kristo mpaka analia, Eloi, Eloi lama sabakitani, kwa sababu ya mateso yetu. Na padre huyu ambaye leo anafanya sherehe ya upadre wake anachukua mateso mengi ya waamini wake. Lakini tukumbuke padre huyu ni binadamu kama wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Amezaliwa kwa baba na mama kama wewe. Anashiriki mateso kibinadamu kama wewe. Na huyo huyo inabidi achukue dhambi za binadamu ampeleke Yesu Kristo. Atunze siri ya binadamu, atunze siri ya kanisa. Huyu ni padre. Padre huyu aliyoshutumiwa, padre huyu aliyesemwa, padre huyu aliyopigwa mawe kama Yesu alivyopigwa mawe.
Leo hii tunapofanya shangwe hii, tuwaombee mapadre wetu. Mwenzangu anafikisha miaka 5 ya upadre, mimi nafikisha miaka 15 ya upadre, miaka 10 niliyopita tayari. Lakini katika miaka 5 tayari ameishi kama Yesu, amepigwa mijeredi, amepigwa mawe, amechomwa ubavuni kwa mkuki bila kujua ametoka damu na maji, ndiko sakramenti inamotoka. Kumbe unapoishi miaka mingi, yote hayo yanakuwa juu ya wewe padre. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii tunapomshangilia padre huyu, tumuonee huruma kama Yesu tunapomuonea huruma pale Kalvari. Huyu padre tunapomsherehekea leo hii, tumlilie kama wale wa mama na Veronica walipomlilia pale katika njia ya mateso. Leo huyu padre tunapomsherekea, tutoke kweli machozi ya damu kama Yesu Kristo pale msalabani. Ndugu zangu, taifa la Mungu, haya ni maneno ya kasisi, sio ya mtu. Padre huyu ambaye aliyopata nguvu ya kushika Yesu wa Ekaristi, na padre huyu atakuwa na nguvu ya kushika kila aina ya matatizo yake. Lakini yote kwa yote, mtuombee sisi mapadre wenu tuliozaliwa kwa baba na mama. Mtuombee mapadre wenu katika safari ndefu ya kufikia Kalvari ya Bwana. Mnaweza mkamwona padre kama baba yako pale nyumbani, mjomba wako pale nyumbani, binamu yako pale nyumbani. Sio, padre huyu ni Yesu wa pili. Padre huyu anachukua dhambi na kumpekea Yesu mwenyewe. Padre huyu mwenye mstahimilivu kushinda mabaya yote. Padre huyo huyo mwenye kushika hatamu Yesu wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapofanya shangwe sisi mapadre wenu, moyoni tuna furaha, lakini rohoni tunatoa machozi. Machozi haya kwani dhambi ni nyingi. Yesu Kristo alilia pale msalabani sio kwa ajili ya maumivu, alilia kwa sababu ya dhambi nyingi. Anaziokoa hizi dhambi ni nyingi.